E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Uhali gani wewe ambaye unatuona live kupitia Lwiche Media? Mimi naitwa Fredi Wani. Leo niko na mgeni mheshimiwa atajitambulisha anaitwa nani katika kipindi chetu kilichokuwa bora nyanda za juu kusini mwa Tanzania. E bwana, unaponiona mimi Fredi Wani basi ujue kuna jambo. Kama nilivyokuambia kwamba naitwa Fredi Wani, niko na mheshimiwa mwenyekiti, yeye atajitambulisha anaitwa nani. Mheshimiwa, habari za jioni?
Salama kabisa Fredi, tunamshukuru Mungu.
Ni kwema kabisa. E bana, kwanza ningependa kukupongeza ama ningependa kukupa hongera. Umependeza mheshimiwa, unafaa kabisa kuendelea kubaki katika mavazi yako hayo.
Asante sana, asante sana.
Amina. Kwa majina labda wewe unaitwa nani?
Fredi, mimi naitwa Samuel Barnabas Vilima, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msua iliyopo manispaa ya Sumbawanga.
Unapozungumza labda kata ya Msua, kuna watu hawajui kata ya Msua inapatikana Sumbawanga labda sehemu gani? Kwa faida ya watazamaji ambao wanatutazama hapa, kata ya Msua inapatikana Sumbawanga labda mahali gani hapa mjini?
Kata ya Msua ni miongoni mwa kata 19 zilizopo hapa manispaa ya Sumbawanga. Inapatikana zina matawi matatu hiyo kata: tawi la Kisiwani, tawi la King'ombe na tawi la Chanjibi. Kwa hiyo kwa watu wa Sumbawanga, kama unatokea maeneo ya Posta unaelekea barabara ya Mbeya, fika maeneo ya Mwaiseni unapandisha juu, utakutana na tawi letu pale juu linaitwa tawi la Chanji C. Ukienda mbele zaidi kuna tawi la King'ombe na ili tawi la Kisiwani.
Labda mwenyekiti, ni kitu gani ambacho wewe waga unakifurahia ama ulishawahi kukipenda katika uongozi wako ukiwa katika kazi yako ya wenyekiti, ukiwa kwenye kata yako, ni kitu gani ambacho labda waga unakipenda sana?
Changamoto, yes,
Changamoto. Hapo kwenye changamoto, labda kwa nini changamoto?
zinakufanya mtu unakuwa kama kiongozi. Unapokubali changamoto, maanake unaruhusu kukua, kukua kisiasa, kukua kiuongozi. Lakini usipokumbana na changamoto ni ngumu sana kukua. Kwa hivi kitu ninachokipenda kuliko vyote katika nafasi hii ya uwenyekiti wangu wa chama ni changamoto. Yeah.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mheshimiwa mwenyekiti, tumesikia fununu fununu na tetesi zinaendelea kwa watu mtaani. Inasemekana kwamba wewe unataka kutia nia. Je, haya maneno ni ya kweli au wanasema tu
Nia ya nini?
nia ya kugombea udiwani?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi nimeomba ridhaa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msua kuwa mwenyekiti wa kata wa chama, na mpaka sasa sijatimiza hata mwaka mmoja na nusu kwenye nafasi yangu. Kwa matamanio na makusudio yangu niliyokuwa nayatarajia katika nafasi hii bado sijawatumikia na kuwatekelezea vizuri wanachama walionipa ridhaa. Na ikumbukwe pia chama chetu ngazi ya taifa juzi tu tarehe 5 kimetoka kinatoa tamko kupitia makamu mwenyekiti wetu wa taifa mzee wetu Abraham Kinana kwamba watu wote wanaohitaji nafasi kuanzia nafasi ya wenyekiti wa kitongoji wenyekiti wa serikali za mtaa au vijiji, madiwani na wabunge, nafasi bado, muda bado. Muda utakapofika mwaka 2025 mwezi Julai, halmashauri kuu ya chama taifa itatoa maelekezo, itatoa mwongozo wa namna gani watu wanatakiwa kutia nia, wanaotakiwa kutia nia. Lakini kwa sasa chama chetu hakiruhusu hilo, na nashukuru sisi kama Msua tumeshaanza kulitekeleza hilo tangu mapema sana kwenye vikao vyetu vyote vya kikanuni, kuanzia sekretarieti ya kata, vikao vya kamati ya siasa za kata, halmashauri kuu mpaka mkutano mkuu. Tunasisitiza sana, na mimi huwa nasisitiza mno kila baada ya mwisho wa kikao kwamba tuhakikishe tunawaunga mkono viongozi walioko madarakani kwa sasa. Kuanza kuweka nia kabla muda hujafika ni kuwavuruga. Na mimi kama mwenyekiti ambaye nasimamia ilani kwa ngazi ya kata, nikionesha nia kwa sasa ni kumvuruga mheshimiwa diwani ambaye kwa sasa tunamwamini sana na tunamuunga mkono, Na tunamwombea kwa Mungu na tuko nyuma yake. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu mimi kama mwenyekiti ninayesisitiza haya kwenye mikutano, afu nitoke nje ya mikutano na nje ya vikao nianze kuweka nia ni kukivuruga chama ngazi ya kata, ni kumvuruga mheshimiwa diwani na kuwavuruga viongozi wenzangu.
Ni jambo gani labda ama ni kitu gani ambacho unatamani katika kata yako ulikuwa unaona hakijafanyika na unatamani kifanyike? Sasa kama mwenyekiti ulikuwa unatamani labda kitu gani kifanyike hapo ili jambo hilo liweze kufanyika katika kata yako?
Swali zuri sana Nandy. Wakati naomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa chama, nilikuwa natamani mambo manne mpaka matano ambayo niliyaona wenzangu waliopita walifanya kwa nafasi yao, lakini kulingana na muda nikafikiri pengine nikipata ridhaa nitayafanya. La kwanza, kata yetu ya Msua, Chama cha Mapinduzi kata ya Msua hakikuwahi kuwa na ofisi. Achilia mbali matawi, hata kata yenyewe haikuwa na ofisi. Shughuli nyingi sana za kichama zilikuwa zinafanyika kwenye nyumba za watu, mikutano ya siri, mikutano yote, document, nyaraka zote za kichama zilikuwa zinaishi kwenye nyumba za watu. Hii kitu ilikuwa inanisumbua sana kichwa, na nilitamani kwamba nitakapopata ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa chama nitahakikisha tunapata ofisi, iwe ya kupanga kwa muda au iwe ya kujenga, lakini lazima tupate ofisi. Chama hiki ni chama kikubwa sana. La pili, nilikuwa natamani sana kuua makundi kwenye chama chetu. Makundi yapo mara pote yapo, lakini nilikuwa natamani sasa nifanye chama kiwe kimoja. Na la tatu nilichokuwa natamani sana ni kuona wanachama anapopata matatizo au sherehe kuwe na uwiano sawa wa kufariji. Kulikuwa na ile mwanachama A akipata tatizo, mfano msiba, mchango wake unakuwa tofauti na mwanachama B anapopata msiba. Kwa hiyo nikatamani kutengeneza mfumo fulani ambao kutakuwa na uwiano sawa juu ya hilo. Na la nne, nilitamani mno mabalozi wangu wa kata ya Msua wapate walau posho kidogo sana, kwa sababu chama chetu, msingi wa chama chetu cha Mapinduzi nchi hii kiko kwenye mashina, kiko kwa mabalozi. Tumekuwa tukiwasahau. Sasa nilikuwa natamani hayo yafanyike. Namshukuru Mungu, baada ya kufanikiwa kupata ridhaa, niliungwa mkono vizuri sana na kamati yangu ya siasa juu ya haya. Kwa hiyo yakaama kuwa mtazamo wa mimi binafsi, yakaja kama mtazamo na ahadi ya chama kwa ujumla.